Ni Simba Day tunawakumbusha tena na tena, lakini moja kitu ambacho kinafurahisha na chenye hamasa kubwa sana ni kuona mashabiki na wanachama wa Simba wanaotoka mikoani, na haya ni baadhi ya magari ambayo yanatoka mikoani. Hii inatokea Njombe, hii. Hii Njombe, umeona? Hii.
Ile ya Makambako hiyo hapo.
Wewe umetokea wapi?
Makambako.
Wewe umetoka Makambako?
Makambako.
Kwa hiyo gari la Makambako ile mbele.
Liko nyuma pale.
Liko nyuma. Umetoka Makambako mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day.
Simba Day, Simba naipenda kuliko timu zote duniani. Simba naipenda kuliko timu zote duniani.
Umeanza kuipenda Simba mwaka gani?
Nimeanza kupenda Simba nikiwa na miaka 5 mwaka 1979.
79.
Yeah.
Umeanza kuipenda miaka 5.
Nikiwa mdogo sana.
Unatamani kuona kitu gani leo kwenye Simba Day cha tofauti?
Cha kwanza kabisa natamani kuona usajili uliofanyika, je, unatusaidia? Lakini na imani kwamba utatusaidia na ushindi tutapata. Gor Mahia hapa kutoka goli 2 kuendelea.
Ukiachana Gor Mahia tarehe 16
Na tarehe 16 nadhani ndugu zetu wale wajiangalie sana. Pamoja na hamna hamna watakula goli 3.
pamoja na namna
Watakula goli 3.
bwana, hizi goli tatu kama hizi goli tatu kama
Hizo hazina ubishi. Kwa huu usajili wa Simba wanakufa.
hizi goli tatu kama zitaenda kupatikana, kwa sababu mtu wa pili wanabeba goli tatu ujue.
Hiyo lazima, sio hobi.
Mmechoka.
Tumechoka, angalia vitu vilivyopo Simba sasa hivi, sio maneno, hata walikotoka huko mbona wapiga mpira wale.
Hatari.
Hatari sana.
Kwa hiyo tarehe 16 uhakika.
Tunaua mtu. Zamu yao inafika.
Ndio maana
Alipokuwa anafurahia ule ushindi, alikuwa anafurahia kifo kinachompata. Asante sana kiongozi.
asante pia na nifikishie salamu zangu huko Makambako, ambie Metro Media TZ.
Asante. Nilikuwa na ndugu yangu wa Njombe kwa ni mwite kama.
Mwite ndugu yetu. Bwana huyo ni raia kutoka Makambako. Makambako sehemu moja ina baridi kali, lakini mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day, au sio bwana? Anakwambia tarehe 16 hatoki mtu, wanakufa tatu. Hii tatu naisikia kwa mara ya pili. Shwari, lakini wewe moja vaa jezi.
Ah, shwari kabisa. Ah, ipo ninayo. Ninayo.
Hii okay, kweli bwana, hii sijaiona ni bwana kweli beti hiyo hapo mwanangu.
Hii Petro.
Vipi kama kaa za Njombe?
Ah, shwari kabisa. Ah, Njombe salama kabisa.
Njombe mnatunyima nini huko Njombe?
Ah, Njombe ni viazi. Njombe ni kila kitu. Ni mkoa ambao kila zao linatoka Njombe.
Mambo ya baridi baridi, mvua za mara kwa mara.
Mazao mengi, baridi, mvua za mara kwa mara, viazi, mahindi, maharage, kila kitu Njombe.
Njombe mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day. Nini unatamani kukiona siku ya leo ndani ya Simba Day?
Kwanza tumefurahi na usajili uliofanya Simba.
Wakufa mtu.
Usajili wa kufa mtu.
Hamtaukataa baadaye.
Ni usajili wenye uhakika kabisa. Yaani msimu huu makombe tunalegesha nyumbani.
Makombe yanarudi.
Yanarudi msimu yote. Yaani kuanzia ngao ya jamii tunabeba.
Hamtaki tena.
Msimu mtani hana chake.
Hamtaki tena.
Tutaki tena. Shida.
Hamtaki mazoea.
Shida basi zimeisha hapo.
Kwa hiyo tarehe 16 ambapo mnaanza na mtani, shughuli anayo.
Kazi mtani nayo. Yaani shula nayo. Mtani anakufa hapa kwa Benjamin Mkapa. Tunampiga vizuri tu kwa usajili uliofanya Simba.
Utakuwepo tarehe 16.
Tutakuwepo.
Kama kawaida mlivyojikusanya.
Kama kawaida, si hatuwahi feli. Tutakuwepo.
Na tawi lenu Njombe ni tawi lenu
Tawi la wajanja Njombe.
wajanja Njombe.
Njombe mjini, wajanja Njombe mjini.
Basi sawa bwana, mimi ukienda Njombe nitakuagiza cha kuletea.
Sawa sawa, hamna shida. Hamna shida.
Warembo wapo.
Walembo wapo.
Basi director wangu hajaoa.
Walembo tunao wapo wengi. Sawa sawa.
Nitamtafuta mwanangu. Oya mwanangu shwari. Oya suka. Suka kwa uchuna. Oya. Bwana huyu anatokea Njombe. Gari ndio hili hapa. Wakitoka hapo wanaamsha waenda zao Njombe. Mashabiki kijiji, mashabiki Mtiti, mashabiki Shindili, Shazi. Au sio bwana? Wamekuja kufurahi na kuenjoy siku yao almaarufu kama Simba Day. Na hivi ndivyo watu wanafanya. Huu ni mtoko. Huu ni mtoko ambao wana Simba hawapaswi hata kuukosa. Jukumu letu moja, kama nakukumbusha, ni kupiga story na wana Simba na kuangalia moment zinavyoendelea. Vitu kibao vinafanyika hapa, misosi, mitungi, vinywaji, baridi moto vinapatikana hapa. So kaa na mimi na kusogezea kila kitu. Tulia. Bo.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria.
Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.